Twende.
Nyumbani kwake Sara, jikoni. Dina anahangaika na jiko huku Sara ameketi akiwa amejikunyata kwenye kibao. Anaonja mchuzi.
Huu tayari dadangu.
Heri huu tayari ukaangaliwe. Maswali yake mengi yananitia presha, dada.
Sasa yatakoma. Uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli.
Ninashukuru kuwa ulinisikiliza niliposhitakia kwako.
Wanawake ni kufaana.
Unajua nimekutangaza mzigo wangu. Bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyababanya vipi maji. Ningeyababanya vipi maji yangezidi unga, nikabaki kipupwe.
Kwa sauti.
Mungu hamwachi mja wake maana ni shahidi wa yote.
Ila moyo daima hauishi dukuduku.
Akichukua sufuria na kuibandika.
Kawaida ya moyo hiyo, lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani.
Japo mwingine hufanya nywele zikusimame hata kwa kuiwaza tu.
Dadangu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Minani. Wenye vinywa vichafu usiku watalala. Hapana haja kusisimkwa na malaika.
Kweli, awali ulifanya mambo mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu. Naye maradhi haya yalipobishi, daktari akanishauri nisiyatie machungu moyoni.
Huko ndiko kuvumilia hasa. Tazama faraja ilivyoalika kwako sasa.
Anatabasamu.
Faraja, faraja, gani dada na maradhi haya?
Maradhi si hoja, yenyewe yamekuja wakati wake bora. Yangetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukusitiri.
Amina. Kwa hilo ninashukuru. Maradhi haya yangenisibu, siyo jana, leo nisingekuwepo.
Ninaamini utapona. Hospitali hiyo aliyokupeleka Neema ninasikia ina wataalamu hodari. Wanasema ina madaktari waliomakinika sana.
Kweli wanajitahidi. Mwenyewe nilipotoka hapa, mara ile ya kwanza nilikuwa kibaobao, mwiko wa pilau. Upepo kiasi tu ungeniyumbisha kama jani kavu wakati wa kipupwe.
Ulikuwa umelegea parafujo za mwili.
Nikwambie, nakwambia.
Gangaganga hizi zimekurejeshea tumaini.
Uliyesema mwanao ndiye mwokozi wako si siku za shida hakukosea.
Ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo ni nzuri.
Tufike pale. Tutaendelea.